Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kuwa mwema au kuwafanyia wema watu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Al-Isra aya ya 7, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mkifanya wema mnajifanyia wema nafsi zenyu, na mkifanya ubaya mnajifanyia wenyewe. Dada zangu katika imani, kufanya wema ni ibada kubwa sana na ni lazima uambatane na utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na subra, kwani ni ibada ambayo itakufaeni yani nafsi zenyu duniani na akhera. Kinyume chake ni kufanya uovu kwa maasi inayopelekea katika hasara duniani na majuto makubwa siku ya Kiyama. Pia imepokewa kutoka kwa Abu An-Nawas bin Sam'an radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka binafsik wa karihta an tattali'a alayhi annas, rawahu Muslim. Yani wema pia amesema, yani huyu sahaba Abu An-Nawas bin Sam'an radhiallahu anhu, yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wema ni tabia nzuri na dhambi ni kile kinacho sita sita katika nafsi yako na unachukia watu kukitambua. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, ama kwa hakika wema katika Uislamu kinyume chake ni uovu au maasi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu vitendo na tabia kuwa ni maovu, na kadhalika pia akahukumu pia vitendo na tabia kuwa ni mema, na hakuwacha chochote isipokuwa alibainisha wema na uovu. Ndiposa akasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat An-Nahl aya ya 89, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, na tumekuteremshia kitabu hiki kinachobainisha kila kitu. Dada zangu katika imani, yani kadhalika inatupasa kuwaombea dua wale waliotufanyia wema, kama ilivyokuja katika hadith iliyopokewa na At-Tirmidhi, hadith namba 2035, na ilikuja kadhalika katika Sahih Al-Jami' hadith namba 62644, na kadhalika katika Sahih At-Tirmidhi, yani juzu ya pili ukurasa wa 200. Hadithi yenyewe inasema kuwa man sunia ilayhi ma'rufun faqala lisahibihi jazakallahu khairan faqad ablagha fi thanai. Yani hadithi hii inasema kwamba atakayetendewa jambo jema akamwambia aliyemtendea Allah akujaze khair, basi amefikia upeo wa nini? Wa kumsifu. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu na kuwapenda wenye sifa hii ya wema katika aya nyingi sana ndani ya Quran, na miongoni mwa aya hizi ni katika Surat Baqara, Al-Baqara aya ya 195. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu biaydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, na toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu wala msijitie kwa mikono yenu katika maangamizo, na fanyeni wema, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao yani wema. Dada zangu katika imani. Na pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Zumar Aya ya 18 kuhusu kuwasifu na kuwapenda wenye sifa hii ya wema, anasema fabashir ibad, yani wabashirie waja wangu, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab, ambao husikiliza maneno wakafuata lililo bora yao. Hao ndio aliwaongoa Mwenyezi Mungu na hao ndio wenye akili. Pia anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Imran aya ya 134, alladhina yunfiquna fi as-sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hao wacha Mungu ndio wale wanaotoa mali yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapokuwa na neema na mali, na pia wanapokuwa na shida, dhiki na uzito, na wanazuia hasira zao wanapokasirishwa kwa kuto waadhibu wale wanaowakosea, bali wanawasamehe kadhalika waliowatendea mabaya. Hao kwa haya huhesabiwa kuwa ndio watenda mema, na Mwenyezi Mungu mtukufu huwalipa mema yao, yani watenda mema, na huwa radhi nao. Dada zangu katika imani, kadhalika imekuja maana ya wema, yani maana ya wema imekuja katika hadith, katika ibada. Maana ya wema imekuja katika ibada pale Jibril alayhi salam alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maana ya ihsan, yani maana ya wema, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yani maana ya wema hapa au ya ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kana kwamba unamuona, na ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Na haya yanapatikana katika kipande cha hadith iliyopokewa na Imam Muslim kutoka kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Dada zangu katika imani, kwa hiyo mema ni mara mbili, mema imegawanyika mara mbili kama ilivyokuja katika hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mema imegawanyika mara mbili. Wema imegawanyika mara mbili. Wema ya kwanza ni kama ilivyokuja na ni kama alivyoifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Jibril alayhi salam pale aliposema an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yani wema ya kwanza ni ile wema kama alivyoifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Jibril, yani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kana kwamba unamuona, na ikiwa wewe humuoni basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Hiyo ni kifungu cha kwanza cha wema. Au kifungu cha pili cha wema ni wema ile ya ziada, kama kutoa katika njia ya Allah, kuwa na subra, kusamehe. Hiyo ni kigawanyi cha pili cha wema. Dada zangu katika imani. Kadhalika hapa pia tunaanza na kuwafanyia wema wazazi wawili. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Al-Isra aya 23 hadi 24, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na Rabu wako amekuhukumu kwamba msiabudu isipokuwa yeye peke yake, na ameamrisha kuwafanyia ihsani, yani kuwafanyia wema wazazi wawili, na kama mmoja wao akifikia uzee naye yuko pamoja nawe au wote wawili wako pamoja nawe, basi usiwaambie uf na wala wakemee, na waambie maneno ya heshima, na wainamishie bawa la unyenyekevu kwa huruma, na useme Rabbu wangu warehemu kama walivyonilea udogoni. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Suratul Bakara aya ya 83, wa idh akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Na pindi tulipochukua fungamano ya wana wa Israel tukawaambia msiabudu isipokuwa Allah na muwafanyie ihsani, yani wema wazazi wawili. Na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuwafanyia wema wazazi wawili ni kama zifuatazo. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay al-amal afdal qala salatu ala waqtiha qultu thumma ay qala birra alwalidain qultu thumma ay qala aljihadi fi sabilillah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu ambaye amesema nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo gani ni bora, akasema swala kwa wakati wake. Kisha nikasema kisha kipi? Akasema kuwafanyia wema wazazi wawili. Kisha nikasema kisha kipi? Akasema jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari na Muslim. Dada zangu katika imani, hata wazazi yani wasiokuwa Waislamu wanapaswa kutendewa wema maadamu tu hawataamrisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Ankabut aya ya 8, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wawassayna al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na tumemuhusia ihsan, yani kuwafanyia wazazi wake wawili, kuwafanyia wema wazazi wake wawili, lakini wakikushikilia huwa yani unishirikishe na ambayo huna ilmu nayo, basi usiwatii. Kwangu ni marejeo yenu, nitakujulisheni yale mliokuwa mkiyatenda. Dada zangu katika imani, wazazi wanapaswa kutendewa wema hata baada ya kufariki kwao, kwa kuwatendea amali kadha ambazo yani zinawafikia thawabu zake kwao, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam inqata'a amalihi illa min thalatha sadaqatu jariya au ilmu yantafi'u bihi au waladun salihun yad'u lahu, rawahu Muslim. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokufa mja hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu: sadaqatu, yani sadaka inayoendelea, au elimu yenye kunufaikiwa, au mtoto mwema anayemwombea. Lakini dada zangu katika iman, Muislamu anaweza kadhalika kuendelea kuwatendea wema wazazi wake wawili kwa amali nyinginezo ambazo zinawafikia kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni kuwaombea dua na kuwaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kufuatia hadith iliyopokewa na Ibn Hibban, yani kutoka kwa Abu Asiyad Malik bin Rabia radhiallahu anhu, ambaye amesema tulipokuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kutoka kabila la Bani Salama akasema, e Mtume wa Allah, je, kuna kilicho yani bakia katika wema ninaweza kuwafanyia wazazi wangu baada ya kifo chao? Akasema, naam, ni kuwaombea dua, kuwaombea msamaha, kuwalipia deni zao na kuunga ukoo ambao hauungiki ila kutokana na wao, na kuwakirimu rafiki zao.
Hadithi hii imepokewa na Ibn Hibban katika sahihi yake na Abu Daud na Ibn Majah. Dada zangu katika imani, kuwaombea msamaha au maghfira wazazi wawili kunapelekea kupandishwa kwao daraja ya peponi, yani daraja ya janna. Na hii ni kwa dalili ya hadithi ifuatayo: an Abi Hurairata radhiallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna rajula laturfa'u darajatuhu fil janna fayaqul anna hadha, yani fayaqul anna hadha fayuqal biistighfar waladika laka. Yani rawahu al-Imam Ahmad wa fi Sunan Ibn Majah aidan biisnad sahih. Yani kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika mtu hupandishwa daraja yake janna, yani peponi, kisha huuliza kwa ajili ya nini mimi nimepandishwa daraja hii? Huambiwa kwa ajili ya kuombewa maghfira, yani kuombewa msamaha na mtoto wako. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad katika Sunan na Sunan Ibn Majah ikiwa na isnad sahih. Dada zangu katika imani, miongoni mwa dua za kuwaombea yani wazazi waliotangulia ni zilizotajwa katika kauli za Allah subhanahu wa ta'ala kama rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Rabbu wangu warehemu kama walivyonilea udogoni. Rabbi ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, Rabbu wetu nighufirie na wazazi wangu wawili na waumini siku itakayosimama hisabu. Na jambo la pili au wema wa pili ambao kwamba yani mja anaweza kuwafanyia wazazi wake ambao kwamba wametangulia mbele ya haki ni kuwalipia deni la saum. Dada zangu katika imani, kuwalipia anasema katika hadithi ifuatayo an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah inna ummi matat wa alayha sawm shahr faaqdihi anha qala law kana ala ummik dain akunta qadhihi anha qala na'am qala fad-dain Allah ahaqu an yuqda. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yani kutoka kwa Ibni Abbas radhiallahu anhuma ambaye amesema alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, e Mtume wa Allah, mama yangu amefariki naye ameacha deni la mwezi wa Ramadhani, je, nimlipie? Akasema, je, angelikuwa mama yako ana deni la fedha ungelimlipia? Akajibu ndiyo. Akasema, basi deni la Allah lina haki zaidi kulipwa. Na hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari na Muslim. Na wema watatu ambao kwamba yani mja anaweza kumfanyia mzazi wake ni kuwafanyia haj au umra, ikiwa walikuwa na nia hiyo ya kuifanya na hawakuweza kuifanya. Inna nabii sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ifuatayo, inna nabii sallallahu alaihi wasallam faqalat an Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna imra'atan jaat ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqalat inna ummi nadharat an tahujja famatat qabla an tahujja faahujja anha qala na'am hujji anha ara'aiti law kana ala ummiki daynun akunti qaditahu qalat na'am qala aqdu Allaha alladhi lahu fa inna Allaha ahqqu bilwafai. Rawahu al-Bukhari. Yani kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma ambaye amesema alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nina mama yangu ambaye aliweka nadhiri kuwa atahiji akafariki kabla ya kuhiji, je, nimhijie? Akasema ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, muhijie. Je, ingelikuwa mama yako ana deni ungelimlipia? Akasema ndiyo. Akasema mkidhieni Allah deni lake, kwani Allah ana haki zaidi kutimiziwa. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Na wema wa nne ambao kwamba inapasa kufanyiwa wazazi ambao kwamba ametangulia mbele ya haki, mja kumfanyia mzazi wake ambaye ametangulia mbele ya haki ni Yani kuwatolea sadaka. Kutoka kwa Aisha radhiallahu anha ambaye amesema mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu amesokoteka, yani nafsi yake, yani amesokoteka nafsi yake, kwa yani kumaanisha yani mama yake amefariki ghafla, na nadhani kama alizungumza kutaka kutoa sadaka, je, atapata ujira nikimtolea sadaka? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Na jambo la tano ambalo kama linapasa mja kumfanyia mzazi wake na thawabu ile iwe itakuwa ni yenye kumfikia mzazi wake ambaye kwamba ametangulia mbele ya haki, na thawabu hiyo itakuwa ni yenye kumfikia, ni kuunga ukoo ambao hauungiki ila kutokana na wao, nayo ni kuwasiliana na ndugu jamaa wenye uhusiano wa damu wa karibu na wa mbali, mfano kaka wa baba, shangazi, kaka wa mama, mama mdogo au mkubwa, watoto wao wote, nyanya wa baba au nyanya au bibi wa baba au bibi wa mama au nyanya wa mama au nyanya wa baba, na wana uhusiano wote kwa damu wa kila upande. Na kadhalika tukumbuke kwamba kuunga undugu wa uhusiano wa damu ni kitendo ambacho kimesisitizwa sana. Dalili zake zinapatikana katika Qur'an na Sunna, ambaye mwenye kukataa kuunga undugu amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika riziki yake itadhikika na umri wake utapungua. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkatalia mbali na hatomwingiza wapi? Peponi. Na jambo la sita au wema wa sita ambao kwamba inapasa mja kumfanyia mzazi wake ambaye ametangulia mbele ya haki ni kuwakirimu rafiki zao. Kutoka kwa Abu Barda ambaye amesema, nilikuwa naelekea Madina, akanijia Abdullah bin Umar akasema, je, unajua ni kwa nini nimekujia? Akasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, anayependa kuungana na baba yake katika kaburi lake, basi awasiliane na ndugu zake, yani rafiki zake, yani rafiki za baba yake. Na baina ya baba yangu na Umar na baba yako walikuwa na undugu wa mapenzi, basi nimependa kuwaunga. Hadithi hii imepokewa na Ibn Hibban katika sahihi yake. Na takomea hapo kwa leo. Shukran jazila wa barakallahu fikum.